Kituo cha uwekezaji tokea kimeanza huduma yake mwaka 1997 katika mkoa wa Tabora kimefanikiwa kusajili miradi 64 ikiwa kwenye sekta mbalimbali. Miradi hiyo mingi inaongozwa na sekta ya uzalishaji na usindikaji kwa maana ya manufacturing, ikifuatiwa na usafirishaji na ujenzi na sekta nyingine ya utalii na nadhani na nyingine inayofuatia hapo ni sekta ya mazao ya misitu. Kwa hiyo utaona kwamba miradi iliyosajiliwa katika mkoa wa Tabora sio mingi sana ukilinganisha na fursa zilizopo. Kwa hiyo ndio maana tuko katika hii ziara pamoja na kujifunza, lakini vile vile ni kuhamasisha uwekezaji zaidi.
Unadhani kwamba kwa nini Tabora tuna miradi michache tofauti na wenzetu, na bado umesema kwamba sisi tuna fursa hapa? Changamoto unaiona ni nini hasa?
Changamoto kubwa nadhani ni uelewa. Tulicho baada ya kupita na kufanya ziara yetu, ziara mbalimbali tunazozifanya, tumeona kwamba kuna umuhimu sana wa kuongeza juhudi za utoaji elimu ili elimu ya uwekezaji iweze kuwafikia watu wengi zaidi hapa katika mkoa wetu wa Tabora, kwa maana fursa zipo na wananchi wanazijua, lakini hawajitokezi kuzichukua na kuzifanya kuwa fursa ambazo zinaendelea kuleta manufaa yanayotarajiwa. Na wananchi wa Tabora wanao uwezo wa kuwekeza, mitaji wanayo.
Umeiona wapi hiyo mitaji? Labda ungewapa siri wana Tabora, huenda ikawa hawaelewi kwamba hapa nikifanya hivi nitakuwa hivi. Wewe inawezekana meneja ukawa unajua, wakaisikia sasa hivi wakaichukua ikawa ni fursa kwao.
Ili uweze kutambulika kama ni mwekezaji kwa kupitia kituo cha uwekezaji, unatakiwa uanzishe mradi wenye thamani isiyopungua dola 50,000 ambayo ni kama milioni 120 hivi. Ziko biashara nyingi sana hapa katika mkoa wa Tabora zinazoendeshwa na wakazi wa Tabora ambazo zina kiwango zaidi ya hapo, lakini hazijasajiliwa na kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo tunaamini wakipatiwa elimu stahiki, wote hawa wataweza kujisajili na tutaweza kuinua kiwango cha miradi inayosajiliwa.
Mkuu wa division ya viwanda, biashara, uwekezaji, manispaa ya Tabora, umesikia hapa kwamba Tabora sisi tuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutusaidia zaidi.
Naam.
Tunakwama wapi? Japo tunaambiwa kwamba elimu haijatosha. Na wewe tuko wote hapa manispaa, tunaweza tukafanya nini tukaondoka huku tukawa zaidi ya watu 60 ama waliosajiliwa zaidi ya 60?
Kwanza nishukuru sana. Kimantiki sisi ni kama ndio wapishi wa kwanza, yaani ndio tunaanza kutengeneza mazingira ya kibiashara au ya uwekezaji katika level ya chini, kwa maana kwamba sisi ndio waandaaji wa maeneo, watengaji wa maeneo kwa ajili ya kuvutia uwekezaji. Na kwa kuongelea hapa mpaka tunapoongea sasa hivi hapa kuna maeneo ambayo tayari halmashauri ya manispaa ya Tabora imeshatenga kwa ajili ya uwekezaji, na kuna maeneo ambayo tayari imeandaa kwa ajili ya kuyatwaa kisheria kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo kuna bajeti ambayo imetengwa kwa ajili ya kulipa fidia wananchi. Yote hayo ni katika kuhamasisha sasa wananchi katika uwekezaji. Kitu ambacho kimezungumzwa na mwenzangu hapa, tumekuja kuona kwamba ni ile hamasa. Hamasa ni hamasa tu. Hamasa kwamba inatakiwa hamasa itolewe kwa wananchi, kutangaziwa kwamba kuna maeneo, kwa sababu maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji yanagawiwa bure. Unaona, yanagawiwa bure mtu. Kwa hiyo kitu ambacho tumeshakiandaa na tunategemea kuanzia kwenye wiki inayokuja hii. Ofisi ya mkuu wa wilaya imeandaa kikao maalum na wadau kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo swala lililozungumzwa ni ile awareness kwamba haipo tu. Kwa hiyo wadau wakishatangaziwa kwamba kuna fursa hizi za uwekezaji katika manispaa yetu ya Tabora, na katika kuwekeza kuna faida gani ya kujisajili na kituo cha uwekezaji, Unaona, kwa hiyo inaweza ikahamasisha na uwekezaji ukaweza kuendelea.
Ni maeneo gani ambayo labda msikilizaji angependa kuyajua ambayo tayari mmeshaanza kuyafikiria kuyatoa, lakini mengine ambayo tayari mmeshaanza kuyafanyia kazi?
Sasa kwa labda kuyataja kwa mtiririko,
Hata kwa uchache tu, mawili matatu kwa mfano.
kwa mfano sasa hivi kuna eneo ambalo tayari kunajengwa stendi mpya ya mabasi. Tunategemea kuwa na stendi mpya ya mabasi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumetenga au tumeyatenga kwa ajili ya kujenga viwanda vidogo vidogo, na kuna maeneo ya ufugaji. Kwa maana ufugaji tunaweza kuna kufuga nyuki, kuna kufuga mifugo hii ya kawaida, mingine ng'ombe na kadhalika.
Sawa. Unaona kwamba kama wadau hawa wakachangamkia fursa, na sisi sasa hivi manispaa tunajitahidi kuelekea kwenye jiji, je, itakuwa ni nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya vizuri na tukaweza kuwa jiji kwa haraka zaidi?
Ya, hiyo inawezekana, na ndio hasa tunajitahidi kupropagate, yani katika kuhamasisha kwamba katika uwekezaji moja kwa moja unapowekeza inatoa uwezo inaongeza kipato kwa wakazi wa Tabora, kwa maana kwamba kipato huwa ni mojawapo ya kigezo cha kuelekea kwenye jiji. Kwa hiyo katika kuwekeza, uwekezaji utakapokuwa mkubwa, kipato kwa wananchi wenyewe na kwa serikali kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo inakuwa ni sifa ya Tabora sisi kuelekea kwenye jiji.
Mimi nirejee kwa meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani Felix John. Ni mambo gani ambayo huyu mwekezaji sasa, huyu mwananchi wa kawaida ambaye kwa sasa anatusikiliza, akitaka kuwekeza anapaswa kuyazingatia?
Asante sana. Utaratibu wa kusajili mradi wa uwekezaji ni rahisi sana na ni rafiki. Ni sehemu ya maboresho ya maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji yaliyofanyika kupitia maboresho ya sheria ile ya mwaka 97 na sheria hii ya mwaka 2022. Kati ya maboresho yaliyofanyika, mojawapo ni kiwango cha chini cha mtaji kwa mwekezaji kutoka nje ni fedha za Tanzania zenye thamani isiyopungua dola 500,000. Lakini kwa Mtanzania thamani kiwango cha chini cha mtaji kinachohitajika ni fedha za Tanzania zenye thamani isiyopungua dola 50,000, takriban milioni 125 kama ambavyo tayari mwenzangu amesema. Kwa hilo ni hitajio la kwanza. Lakini hitajio la pili ni uwepo wa ardhi, kwa sababu huwezi ukatekeleza mradi hewani. Utahitaji aidha ardhi kwa ajili ya kutekeleza huo mradi au kuwa umekodi eneo ama ardhi kwa ajili ya kutekeleza. Lakini pia utapaswa kuwa umesajili kampuni kupitia wenzetu wa BRELA. Lakini pia utapaswa kuwasilisha ile MEMAT, Memorandum and Articles of Association. Lakini pamoja na hiyo, kwa sababu ni kampuni, basi utapaswa kuwasilisha a board resolution, zile minutes za wakurugenzi ama wamiliki wa kampuni kuridhia uamuzi wa kusajili kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo utaratibu ni rahisi kwa kiwango hicho ambacho nimekisema. Lakini kingine ni andiko fupi la ule mradi ambao unakwenda kuutekeleza. Na katika andiko tumerahisisha kabisa kabisa. Kati ya maboresho ambayo tunakwenda kufanya, badala ya hawa Watanzania kuwasilisha business plan, andiko ama feasibility study, tumeboresha kwa kurahisisha, na sasa wanaulizwa maswali ambayo wakikamilisha kuyajibu tayari wamewasilisha taarifa ambazo zingewasilishwa kupitia hilo andiko ambalo lilikuwa moja kati ya vikwazo.
Hilo andiko ambalo lilikuwa moja kati ya vikwazo, unalijaza online, unalijaza kawaida, au huyu sasa mdau ambaye anataka kujisajili anafanya nini katika andiko hilo?
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema, mfumo wetu ni rahisi. Ni rahisi sana na ni web based. Ni web based kwa mantiki kwamba Mtanzania popote pale alipo, hata kwa kutumia simu janja yake, ili mradi tu anapata huduma ya intaneti, ana uwezo wa kujaza na kukamilisha maombi ya kusajili mradi. Na ni web based kwa sababu wawekezaji tunaowasajili ni wawekezaji wa ndani kwa maana ya Watanzania kuwekeza katika nchi yao, lakini pia wawekezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo popote walipo, Wanaingia katika tovuti yetu www.tic.go.tz, na pale kuna kiunganishi ambacho wana click na kuweza kufanya maombi, lakini pia wanapata fursa ya kupakia nyaraka mbalimbali kama ambavyo tayari nimekwisha zitaja.
Kama mwananchi huyu au mdau huyu hana uwezo huo wa kupakia hivyo vitu, kuna njia nyingine ambayo labda anaweza kutumia njia mbadala?
Zipo njia nyingi, na ndiyo maana tumeweza kufikisha huduma, kukaribisha huduma zetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa sasa tunazo takriban kanda saba. Kanda saba ambazo mojawapo ni kanda inayohudumia mkoa huu ambao meneja wake leo tunaye hapa, ndugu yangu Venus Mashiba. Kwa hiyo tunayo kanda ya Ziwa, ofisi ya kanda ya Ziwa ambayo inahudumia mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini tunayo kanda ya kati ambayo inahudumia mkoa wa Dodoma, mkoa wa Tabora, lakini pia mkoa wa Singida. Tunayo kanda ya kaskazini ambayo inahudumia mikoa ya kaskazini ikiwemo Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Lakini pia tunayo kanda ya mashariki, tunayo kanda ya nyanda za juu kusini, tunayo kanda yes. Kwa hiyo kwa kifupi wanaweza kufika katika ofisi zetu wakaweza kusaidiwa kukamilisha hayo maombi bila gharama yoyote.